Jeraha alikuwa anamsumbua, ila amerejea kama vile hakuwepo, yani amerejea ni kama vile hakuondoka, yani amerejea katika kiwango kizuri na amepata mechi nzuri, kwa sababu Nzengeli anastahili kupewa pongezi kwa kulingana na performance ambayo alikuwa nayo
Ndio. Copco walifeli.
mwanzo. Ukiangalia quality au ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Copco na Young Africans, unaona kabisa ni mbingu na ardhi. Hii ni Copco ambayo huwezi kuunganisha wachezaji wao na Young Africans. Kitu pekee ambacho nakiona, inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wa Copco ambao ikawa njia mojawapo ya wao kufikia katika career yao ya soka, yani kwenda kupata katika King Pasta. Kwa mfano, there are players ambao kama jezi namba 40 alionyesha kiwango kizuri. Kuna winga kule kwamba jezi namba 17, kwamba 17, 18, kwamba bado peke yake. The defender nahodha. Mimi naamini kabisa kwamba ni wachezaji ambao wameonyesha kwa uwezo wao kile walichokuwa nacho, ila quality ya Young Africans ndio kitu ambacho kimeamua mchezo huu. Yanga wako katika level yao compared na Copco. Ni timu ambayo iko bora, ni timu ambayo wachezaji mmoja mmoja huwezi compare na Copco. Kwa kwangu naona imeshatokea mwanzo. They are fair results kwa timu zote mbili. Timu bora imeshinda mchezo.
Ndio. Timu bora imeshinda mchezo. Kesho wekundu wa Msimbazi Simba watashuka hapa dimbani kucheza mchezo wao wa
Kilimanjaro. Best wa Kilimanjaro. Kilimanjaro anakutana na timu pekee ambayo katika nchi yetu ya Tanzania na katika upande wa East Africa imebaki katika michuano hii mikubwa, yani michuano ya CAF Confederation Cup ni moja ya michuano mikubwa sana katika bara letu la Afrika, na pia ni timu ambayo I believe ina asilimia 99 ushindi katika mechi nyingi ambazo wanacheza. Kwangu ni mechi ambayo wachezaji wa Kilimanjaro waitumie kama platform ya kufika katika njia yao ya mafanikio, yani waweze kuitumia hii kama stepping stone, waende wakaonyeshe kile ambacho walichojaliwa.
Ndio.
Swala on the pitch, I believe Simba atakuwa the best team kulingana na aina ya wachezaji ambao wako nao, kulingana pia na matokeo ambayo wako nayo. Hii wao waitumie tu kama ngazi kwa baadhi ya wachezaji. Inawezekana kuna vilabu huko mbele vikawaona na kuweza kuwatengenezea nafasi katika career yao ya mchezo wa mpira wa miguu. Ila ukizungumzia kuhusu mchezo wenyewe, bado mimi naenda kuenda kuipa Simba ushindi kulingana na viwango vya vikosi vyote viwili. Kwa hiyo I believe ni mechi ambayo Copco anahitaji kuingia, kumradhi, Kilimanjaro anahitaji kuingia na nidhamu ya hali ya juu.
Kilimanjaro. Wachezaji wa Simba tunaona wanarejea katika viwanja vyao vya mazoezi baada ya kupewa mapumziko ya muda mfupi. Itakuwa ni mechi yenye ushindani kama hivyo ama tunaweza kuona rotation ya kikosi kwa Mwalimu Fadlu?
Naamini rotation ni jambo ambalo Fadlu anafanya kila siku, kwa sababu katika kikosi cha Simba ni mchezaji mmoja tu ambaye hatujamuona kiwanjani, ni Duchu peke yake, ila wachezaji wote tumewaona. Kwa hiyo inawezekana ikaenda kutengeneza rotation ya wachezaji kuweza kuwaingiza wachezaji ambao hawapati muda mwingi wa kucheza, yes, ila kukosa muda mwingi wa kucheza Simba haimaanishi kwamba wewe ni mchezaji mbaya. Hapana, ni kwa sababu ya ugumu wa namba au inawezekana aina ya quality za timu zote mbili zilivyo. Kwa kwangu bado hata akicheza kikosi cha kwanza, akicheza wachezaji at least bado hata angekuwa wachezaji 9 ambao hawachezi kikosi cha kwanza, bado I believe kwa quality ambayo wako nao Simba na quality ambayo wako nao Kilimanjaro, hii ni mechi ambayo siamini kama Simba anaweza kupoteza. Yes, kuna mechi ambazo usitegemei, kwa mfano mechi dhidi ya Mashujaa, Simba anaondolewa kwa mikwaju ya penalty katika hii michuano ya FA, ila haimaanishi kwamba Simba ni mbaya. Ndio maana nikasema I believe hii ni stepping stone kwa wachezaji wa Kilimanjaro. Wautumie huu kama sehemu ya kuforecast, yani kutuonyesha kile ambacho wako nacho kwa ajili ya career yao. Sio mechi ambayo unaweza ukasema unaweza kupata ushindi. Ni mechi ambayo wao watuonyeshe wana kitu gani katika miguu yao, kwa sababu kupata mechi kama hizi ambazo zinaonyeshwa, mechi ambazo zinatazamwa na watu wengi, ni njia mojawapo ya mafanikio. Mimi napenda kutumiaga mfano wa Awesu Awesu. Miaka mingi nyuma, kati yuko Mbuni FC, marehemu Hans Poppe alimuona Awesu Awesu akamwambia siku moja utakuwa mmoja wa wachezaji bora sana, na yeye alipatikana katika michuano hii hii. Tukamwona Awesu ambaye akatoka Mbuni akaenda mbalimbali, akafanikiwa kucheza moja vilabu viwili vikubwa katika soka letu la Tanzania, akacheza Azam na hivi sasa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa sehemu ya wao challenge kwa Kilimanjaro. Yes, nimemsikiza kocha wao amesema amepata nafasi kwenda Ujerumani. Hii pia inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya kutengeneza ugumu wa mchezo, maana yake Simba wataingia katika momentum nyingine. Kuna timu ambayo ishawahi kwenda Ujerumani, timu ambayo imepata nafasi ya kuweza kutrain katika moja ya nchi ambayo ukizungumzia ligi tano bora bani katika dunia yetu, lazima utaleta ligi ya Ujerumani. Kwa wameenda kutrain Ujerumani, wameweza nini, ila the results zitabaki pale pale. The best team on the pitch itashinda, na ukiangalia kwa quality, I believe Simba ni bora kuliko Kilimanjaro.
Simba ni